Ambao waliweza kujibu swali letu la leo.
Kutumia vitendo, tuoneshe maana ya kitendo gwafua.
Gwafua ni kuchukua.
Kwa hivyo nachukua kutoka kwa mtu kwa nguvu.
Ni kuchukua na kurudisha nyuma.
Ni kukanyanga.
Unachukua, unaweka.
Tuseme ulikuwa unatembea umestukia vitu mbili imekustua.
Yaani nilikuwa natembea hivi nikapatana na ghafla huu.
Kama mtu amekukasirisha kama mlevi.
Kutoridhika kwa jambo.
Wewe wacha kunisumbua. Toka hapa.
Takugonga wewe.
Hali ya mgeuko wa mamba kwa maji.
Naweza gwafua mtu kofi.
Kujinyorosha yani.
Kama mnyama anaweza kustua.
Toa meno na kutisha. Hiyo ndio kugwafua.
Mimi nafurahia, huwa nafurahia sana tukipata wawili watatu wanapata
Kama huyo wa mwisho
kweli.
Na yule ambaye alikuwa kabla yake.
Yule wa ku
Hata kuna mmoja amenifurahisha kwa sababu kama mbwa angeweza kuongea, angekwambia toka hapo unanikasirisha. Kwa sababu kitendo hicho kwa yeyote ambaye ana mbwa, mbwa anapokuwa na anataka kukuvamia, anakuonyesha meno na anatoa sauti ya sasa hiyo hali ya kukuonyesha meno kwa kukutishia ndio kugwafua. Kwa mbwa, si kwa mtu. Kwa mbwa.
Kwa Kiingereza tunasema growl.
Yeah, growling, snarling. Hivyo. Mpaka kuonyeshe meno. Ni ata growl na ata snarl kwa sababu lazima atoe sauti na akuonyeshe meno. Huko ndiko kugwafua.
Aha. Hai. Bakari, pia kuna hii hali ya kuwa kwenye ulinzi mkali haswa kwa wafungwa, kwa mfano wakiwa kizuizini. Tutatumia neno lipi?
Lipo neno ambalo linafahamika kama mnyapo. Mnyapo ni kuwekwa katika mazingira magumu sana. Umefanya kosa au pametokea kitu alafu kadhaniwa kama wewe mwizi. Sasa ili tungoje mpaka polisi waje ndio usikimbie, basi subiria hapo. Kile kitendo cha kuzungukwa ukiwa umewekwa katika mazingira magumu, huwezi kuondoka kwa sababu ya kiusalama, basi ni mnyapo. Au kukizuizini, jambazi sugu. Maaskari badala kulindwa na askari mmoja unapewa askari 10 wa kulinde. Kwa hivyo kitendo kile cha kulindwa, kuwekwa katika ulinzi mkali ni mnyapo pia.
Na hili pia ni swali lingine la bingwa wa mifano Munene. Hii hali ya kutembea mtu, wajua ukidungwa na mwiba.
Lakini pia Kuna mtu ameuliza mnyapo na nyapa ni vitu viwili tofauti ama kitu kimoja?
kama
Maanake kunyapa ni kule kutembea kwa kunyatia nyatia.
Ile kama polepole, hutaki kusikika.
Polepole kama vile vijana hufanya wakati wanatembea kwenye kwenda kutafuta vitu fulani fulani. Kwa maana hiyo unanyata ili usisikike.
Lakini pia ukiwa na mtoto mchanga akiwa shalala, wataka kutoka polepole ili Kwa hivyo utakuwa unanyapa.
asisikike. Unanyapa au kunyata. Nyata au nyapa.
Mashirima ametoa mfano wa mama.
Lazima muhimu.
Kitu unakiacha hapo unatoka pole Kwa kutembea kwa ncha za vidole.
pole pole. Naam. Hai. Hili neno Munene. Ule wakati ambapo mtu akidungwa na mwiba, kuna jinsi ambavyo anatembea kama anachechemea hivi.
Kweli si ati ni kama anachechemea kweli, lakini mara nyingi ni kwa sababu ukidungwa na mwiba pale mwiba ulipoingia hutaki wayo wako uguse chini kwa sababu ya uchungu huo. Ama hata kama unacheza boli, mtu akaja, wanasema mtaani akakupiga ngware, akikugonga hapa kwenye kifundo cha mguu, yani si kuchechemea, si kutetemeka, hiyo hali ya kutotaka kukanyaga chini vizuri ndio kuguchia.
Aha. Hebu sasa tuingie katika sehemu yetu ya nipe nikupe. Na naarifiwa kwamba mtazamaji wetu Jaden anatupigia kutoka Mombasa. Hujambo?
Jambo.
Karibu kwenye Longalonga. Munene huyo hapa atakueleza yale maneno ambayo mtakuwa mnapokezana hii leo.
Jaden. Leo nataka tubadilishane maneno yanayoanza na po. Na nasikia uko pwani, kwa hivyo kama pokomo. Po. Twende. Pora.
Popo.
Pongezi.
Polisi.
Porojo. Akiolewa wanaleta posa. Kikiwa moto unapoza. Nikwambie pole.
Pojo.
Pojo, ehe. Pole. Sema pole pole. Mawili tofauti.
Ama umempoteza.
Jaden.
Poteza.
Sio poteza.
Kweli.
Ama umemponda ponda.
Poleni.
Asante Jaden.
Asante Jaden kwa kushiriki Nipe Nikupe hii leo. Bila shaka ni hapo ambapo tunajaribu kufahamu kama mtu anaweza kukumbuka maneno kwa haraka haraka. Hebu sasa tumpatie nafasi Nuhu Zubeir Bakari aweze kutuungania shairi la leo ambalo bila shaka nadhani litawagusa wengi. Bakari.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mpenzi mtazamaji mahala popote ulipo. Kwa bahati nzuri tu wananiita Al Ustaz Pasua Nuhu Zubeir Bakari. Shairi langu la leo linahusu mapenzi ya mitandao. Nasema mapenzi ya mitandao yana hatari si haba. Mitandao ina mambo tena ya kufedhesha, mengine ni kombo kombo hata yanatamausha. Wengi wamelala yombo chini we wadondosha. Mapenzi ya mitandao yana hatari si haba. Kuna watu wanajuta kuchezea mitandao, makubwa yaliwakuta kuvunja unyumba wao, na mikasa kuwanyuta wakakimbia makwao. Mapenzi ya mitandao yana hatari si haba. Huko kwenye Facebook pamejaa walaghai, epuka kulukuluku utakata kujidai, afadhali kujishuku isikupate nishai. Mapenzi ya mitandao yana hatari si haba. Usitafute wachumba huko kwenye mitandao, kina dada na wajomba nuna wapa mafao, bila shaka utayumba utachapwa dafurao. Mapenzi ya mitandao yana hatari si haba. Hapana likunja jamvi mie naweka kituo, hata uwete kisavi inadhiki mitandao. Kuepuka ugomvi wawache wafanye wao, mapenzi ya mitandao yana hatari si haba. Na basi mwisho wa shairi langu, mapenzi ya mitandao yana hatari si haba.
Naam, kuna Roba mwelekezi wetu anauliza kuchapwa dafrau kufanya nini?
We, umekutana na mtu huko akakuingiza box ukatoshea akafunga.
Lakini pia neno la kutumia wakati ambapo ashakumsimatusi panapotokea ajali.
Kugongwa moja kwa moja head on ndio dafrao. Lakini sasa unajua kadafrao kwenye mfumo wa mashairi kama nilivyotumia muktadha ni kwamba umeingia kule ukapatikana. Ukaingizwa box.
Umeingizwa kwenye box akafunga na kufuli akarusha ufunguo.
na
Kaahidi wachungwa ukapewa jiwe.
Haya mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada. Asante sana kwa kutazama, tukutane wiki ijayo panapo majaliwa. Usiku mwema.